Leo nilikuwa niende Tabora, nikapigiwa simu, baba wa Lightness simfahamu, kutoongea mara kadhaa kwenye simu, nikaona safari niairishe nije kwa ajili ya upendo wa msiba wa huyu ambaye ametangulia, tuseme amen. Lakini niwaambie, nimemsikia mchungaji sana, mimi ni Muislamu, amesema wako baadhi ya watu bado hawajajua Ukristo wao. Bado hawajajua nini? Kwa maana wanafikiri Ukristo wao ni kujisemea wao. Mchungaji amesema leo kwamba Ukristo ni usemewe na watu, tuseme amen. Kwa hiyo leo tunalia baba almost mwezi mzima sasa, ukichanganya na mwezi wa pili ule mwingine wa tarehe 21 mwezi wa 7 ambao tulipata rasmi taarifa kwamba hajaonekana Lightness. Baba amesikitika, amelia, tumepambana DNA test kujua mwili uhalisia blood relationship ya marehemu. Kwa hiyo niwaombe sana watu wa Mwika, pole sana msiba mzito huu. Lakini niwaombe mchungaji samani, hichi kifo ni kifo cha mashaka, na hatuwezi kusema kwa kupepesa macho. Msiba huu ni msiba wa mashaka. Huyu mtu tumemkuta akiwa amefariki more than one month, mwezi mmoja akiwa kwenye mashamba ya TPC. Ni lazima yuko mtu ambaye aidha alishiriki, aliona au alijaribu. Ni lazima tupate ukweli kupitia jeshi la polisi, sababu tukisema maneno marahisi sana hatuwezi. Huyu ni mwanadamu ambaye ukiangalia umbali anapokaa na tulipomkuta akiwa ametafunwa na mbwa sehemu mbalimbali, akiwa amegaragazwa, kitu ambacho sisi kama wanadamu, akasema mchungaji hapa, lazima tutajibu. Na amesema hata yule aliyofanya hilo jambo naye atakuwa kuta ni Mkristo. Amen. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, mimi kama Juma Raibu nasema tutaendelea kupambana usiku na mchana. Niwaambie leo mchungaji, mimi sina hela nyingi sana, lakini nasema mbele ya madhabahu hii, yule ambaye yoyote anajua taarifa yoyote, mimi nitatoa shilingi milioni 2 kesh kwa sababu ya kumsaidia huyo mtu tupate taarifa za huyo mama. Na niwaambie, mtafikiri mmemkomesha huyu, mtamfikiri mmemkomesha baba yake. Nikuambia walioshiriki hili, umejikomesha mwenyewe, na huyu yuko sehemu salama kwa Mwenyezi Mungu mkuu na ataishi maisha ya milele. Tuseme amen. Na niwaambie leo, mimi ni Muislamu, Biblia inasema aliyekufa katika kumtumaini Bwana hajawa nini? Amepumzika, si ndio jamani? Kwa hiyo Lightness babake, usilie machozi. Biblia inasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku za si nyingi, naye hujaa taabu chanua kama huo kisha ukatwa. Hapa duniani hatuna mji udumuo. Wale ambao mnasema ni Wakristo, hata maneno mtakuta mmeyajua, semeni amen. Lakini nimalizie kwa mchungaji, maandiko ni matamu sana, nimeyapenda sana. Huyu Lightness hatuwezi kumpeleka hivyo. Naomba kwa upendo beti moja nimuimbie 400 kama sikosei 27, tufani inapovuma 430, 430. Naomba tu kwa upendo ili tuende wote pamoja tumsaidie, kwa sababu ni majonzi, tumempoteza mtu, lakini lazima tupaswe kumuenzi na kumheshimu, kwa sababu tunajua katangulia, sisi tunafuata. Ufane inapovuma sana moyoni mwangu, huona pa kujificha mkononi mwake, unificha, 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 adui atanipata, unificha, unificha mkononi mwake. Asante sana, Bwana apewe sifa. Amen. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Mimi ni Elia Makiao, mzazi wa Lightness. Niliandaa tu taratibu za kumsetiri mtoto kama ilivyo kawaida. Kaanza kuwasiliana na ndugu zangu walioko sehemu mbalimbali. Ilivyofikia jana, taratibu zikakamilika.
Basi leo tukaenda kuchukua mwili kule KCMC.
Mwili au mabaki?
Mabaki ya mwili wa mtoto wangu tukaenda kuyachukua kule KCMC kwa utaratibu wa kidini, basi tukaja kusitiri hapa nyumbani.
Okay, mabaki ambayo yameweza kuletwa hapa ni yepi na yepi na ni yepi ambayo yapo?
Kitu nilichoona mimi awali kabisa, niliona tu fuvu la kichwa alikuwepo, miguu, nyayo za miguu hakuna, viganja niliona kama viwili vitatu, vidole kama viwili vitatu, na mwili wenyewe ulikuwa ueleweki kwa sababu ulishaharibika muda mrefu sana. Almost ulikuwa karibia mwezi na siku kama mbili. Kwa hiyo sikuweza kutambua hata mimi mwenyewe. Kama sio DNA nisingekubali kabisa ungekuwa ni mwili wa mtoto wangu. Kwa jeshi la polisi, kwanza kabisa nawashukuru kwa ushirikiano walionipa na namna tulivyokuwa tunashirikiana nao hadi sasa. Kwa kweli wamenipa ushirikiano mkubwa. Ila baada ya hili sasa, kwa sababu serikali ina mkono mrefu, kwa huyo aliyetenda hichi kitendo nadhani ataonekana. Kama ushirikiano wa jeshi la polisi utafanyika vizuri zaidi, huyu mtu lazima atakamatwa.
Mimi naitwa Evans Kimaro, ni jirani wa familia hii na pia tumepumzisha ni mwanafunzi mwenzangu, nimesoma naye tangu shule ya msingi mpaka tumemaliza mwaka 2001 mpaka 2007. Mimi marehemu namfahamu kwa sababu nilisoma naye na taarifa nilipokea kupitia vyombo vya habari na taarifa mbalimbali zilipofikia kwa familia hii kwamba ametoweka, mazingira kutatanisha, na baadaye mwili kupatikana kwenye mashamba ya miwa na baadaye.
Kwa majina naitwa Beatrice Matthew. Marehemu nimemfahamu, ni ndugu yetu. Niliwahi kukutana naye mara moja huku Moshi. Ni mtu mpole sana, alikuwa mkarimu. Hivyo. Sikitisha sana, ilikuwa ni usiku, nakumbuka nilipigiwa simu na dada kuambiwa ndugu yetu ametoka, hajarudi, haonekani. Kwa hiyo tukawa tu tunaendelea kumtafuta mpaka tulivyokuja kupata matokeo kama hayo ambayo hayakutufurahisha. Nimeogopa sana kwa kweli. Mimi naishi Moshi lakini hayo maeneo sijawahi kufika. Naogopa, naogopa mno.
Mimi naitwa Ruti. Marehemu namfahamu kama mwalimu mwenzangu. Tunafanya kazi kwenye shirika moja linaitwa Kill Hope, na alikuwa ni mwalimu mzuri, mwadilifu, mpole, mtaratibu, mwenye upendo. Alikuwa anashirikiana sana na watoto vizuri, wazazi walikuwa wanampenda na alikuwa anafanya kazi kwa uadilifu sana. Kwa kweli kitendo hichi kilichotokea kimetuumiza sana, na tunaomba serikali itusaidie kufanya uchunguzi ili tumbaini muuaji aliyefanya hayo matendo.
Majina naitwa Sadiki Stefano, ni bosi wake au mwajiri wake Lightness Elia. Taarifa za kutoonekana kwa mwalimu huyu Lightness, nilipigiwa simu tarehe 10 na tarehe 20 ya saa 2 usiku kwamba mwalimu Madam Lightness hajaonekana au hajarudi nyumbani. Baada ya hapo nikapiga simu nyumbani ambako ndo alikokuwa anafundisha, alipokuwa anafanya kazi. Baada ya kuuliza kwamba mwalimu leo amefika, nikapewa jibu kwamba mwalimu hajafika. Baada ya hapo kesho yake tukafika alikokuwa anaishi, tukaambiwa kwamba hajarudi. Tukio hili ni la kinyama, kwa hiyo ningeomba serikali, ninaamini serikali ina mkono mrefu, waliohusika either kwa kumteka au kufanya chochote, serikali naamini vyombo vya ulinzi na usalama vitafanya kazi yake na tutapata majibu kwamba nani aliyehusika.
Nimeshikilia mkononi kitu kinaitwa Nifo Miracle Chai. Nifo Miracle Chai inafanya vizuri sana, lakini cha ajabu tunaiuza Marekani kuliko hapa Tanzania. Kule nchini Marekani kuna daktari wetu mmoja ambaye yeye ni msambazaji wa bidhaa zetu. Amekuwa akihudumia wagonjwa wake wengi wa sukari, presha, mifupa, sumu mwilini kwa kutumia Miracle Chai yetu. Kuna wengi wanaumwa migongo, ametibu nayo watu kule Marekani. Na cha ajabu sasa, alimuuzia mdau kutoka kule Dodoma, alinunua Marekani makopo 4 akapakia kwenye DHL zikaja Kalipa a lot of money, kalipa hela nyingi, na hapa wakati inapatikana hapa Tanzania. Nilipomfikia nasoma ingredient ni za Bongo, anasoma kuna mlonge, kuna sijui antimisia, kuna mchaichai, kuna iliki, zote zimemzunguka. Na mbaya zaidi inazalishwa Tanzania, inakwenda kuuzwa Marekani. Yeye ameingia kwenye mtandao, amekuta inauzwa Marekani, ameangalia zile faida, ameagiza. Na yule wa Marekani wala hakufanya hiana. Yes, anauza bana, anakataje hela sasa? Kwa hiyo akamuuzia na ikamrudia hapa Tanzania. Kwa hiyo tukubaliane na vya kwetu kwanza. Una shida ya sumu mwilini, una sukari, una pressure, mifupa inakuuma. Yaani hii ni mkombozi wa maradhi ulionayo kwenye mwili wako. Inatibu vidonda vya tumbo kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo mwenye shida ya vidonda vya tumbo, tumia Miracle Chai, utaniambia ulichokiona. Hii imesaidia watu wamepata watoto ambao walikuwa wanaambiwa kwamba mirija imeziba, hawezi kubeba mimba, lakini ametumia makopo 4 ya Miracle Chai na watoto wanazaliwa wengi tu wa kutosha. Sio kingine, Nifo Miracle Chai. Inatengenezwa na vitu ambavyo vinalimwa hapa hapa Bongo. Avocado, mlonge, majani ya chai, ile mchai chai, lakini pia kuna iliki. Kwa hiyo kwanza ukiinywa ni kama maji, haina testi yoyote. Ukinywa mdomoni unatamani uendelee kunywa, lakini zaidi na zaidi inaleta kiu kweli kweli. Kama hunywi maji, kunywa Miracle Chai utaniambia. Thank you very much. Karibu kuwa wakala wetu, lakini pia wewe unaye tamani kuuza, tupigie, tunakuletea dukani kwako, unauza reja reja, tunakuuzia bei ya jumla, unauza reja reja. Hili kwa pamoja sio ajabu likakupa faida kuanzia 3,000 mpaka 5,000. Thank you very much.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.